Term. Hiyo 2,000 haikuhusisha mambo ya kuingia kwa serikali. One thing at a time. Hao watu wanalipwa for a specific reason. Wakuje mkutano waseme one term 2,000 waende nyumbani. Ukitaka waingie serikali hata ukiwalipa ni ngumu. If you remember, tulienda pale Ol Kalou kwa mazishi ya marehemu Kiarao. Watu wameletwa hapo 8,000 na William Ruto amewalipa kila mtu 2,000 kuja kumsikiza. Nilipofika pale wakatangaza pahali roho yao iko. So those meetings are paid up meetings. William Ruto cannot hold a meeting that is organic in the mountain. He has to pay people. Na mimi ndio nime-encourage watu wetu, vile hii pesa imeibiwa, mkikosa kukula itakuliwa na wengine, hakuna hasara mtaenda kuikula. Lakini nimeambia watu hiyo pesa iko na laana, iko na damu ya Gen Z, ingine ni ya wagonjwa wa Kenya National Hospital. So tumekubaliana na watu pale mlimani, hiyo pesa usipeleke nyumbani, usilipe nayo school fees, usinunue mbuzi. Hiyo pesa inakuliwa tu hapo sokoni, watu wakule, wakunywe maji, pombe, nini. Jana Murang'a imetumika karibu 50 million mpaka change imekosekana. Ilikuwa kila mtu ako na 1,000 moja. Sasa muuzaji wa baa anasema, na unajua hakuna uitishe vitu inatoshana na 1,000. So pale mlimani ni mambo ya biashara. Huyu Kasongo ananyolewa na Wakikuyu. Wakikuyu wanasema huwezi zika ndovu na pembe, lazima ung'oe pembe ndio uzike ndovu. The issue of William Ruto and the mountain and indeed the rest of Kenya is finished. We were here, tumepitia pale Voi one time, tumepita pale Samburu, Mazera, Ukunda, Magarini, Likoni, everybody one time. In fact, kibarua iko kwetu, wanatuambia mtoe mtu mmoja. Hatutaki kujua ni nani atakuwa rais, lakini tunajua ni nani hatakuwa. So kazi iko kwetu hapa viongozi. We are the people who can let the people of Kenya down. So the issue of Ruto at the mountain is not an issue. Wacha aendelee, akitafuta pesa ingine arudi. Jana amesaidia watu ya Murang'a na muomba akipata nafasi akuje pale Nyeri. Watu huko wanamhitaji wapate kitu ya kukula. Akipata akifanikiwa tena akuje Kirinyaga. Akikaakaa Meru, namna hiyo namna hiyo namna hiyo. Hata pale Ol Kalou iko by election, watu wanangoja pesa yake. Wanangoja sana. Na aweke pesa ya kutosha. Sababu pia hiyo watu ni watu walipigania uhuru, ni watu pia wanahitaji heshima. Hii 2,000 3,000 hapana, hiyo those are freedom fighters, 10,000, 15, 20 kwenda mbele. So ndio tuheshimiane. Si ndio? Na tena jana ameenda hapo ku launch project na Matinga akiondoka Matinga imemfuata. And that's why I disagreed with him, because mimi sitaki ukora. I'm not a con man. Launching projects that are not budgeted is an insult to the people. Yesterday he went with some tractors to Murang'a. By the time he arrived in Nairobi, the tractors had left. And that is the modus operandi of his administration. And people know. That is why wanaenda kuchukua pesa, wasikize uongo, waende nyumbani. And as long as analipa much more than laborers, pale kuchuna majani chai ni 600. If he can pay a little bit more than 600, watu wanawachana na chai kwa sababu yuko kwa shamba, hakuna pahali naenda, wanamsikiza, wanachukua pesa, the following day wanaenda kuchuna chai. Iko namna hiyo. Sawa.
Swali ya mwisho na niwapatie utaratibu. Tukitoka hapa tunaenda Kongowea sokoni, tukitoka hapo Kengeleni, alafu tutapitia Mwembe Tayari. Mwembe Tayari tayari barabara moja imefungwa kwa sababu wanasikia tunakuja hapo. Kongowea sokoni wameweza kuondoa maafisa wote wa polisi, na Tononoka pia nasikia wanataka kututatiza. Kwa hivyo hiyo ndio utaratibu kwa sasa. Swali ya mwisho ndio tufunge. Station gani? Radio Citizen.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama mrengo wa upinzani na viongozi wote nchini wanashutumu siasa za wanasiasa kuvamiwa na makundi ambayo yamepangwa, yanaonekana kupangwa na wanasiasa. Juzi tumemsikia waziri wa usalama akisema kwamba wale vijana waliomwandama yule seneta wa Vihiga waliweza kutoroka nchini. Unazungumziaje kauli kama hii kutoka kwa waziri wa usalama?
Huyu waziri wa usalama is a conman. Yeye ndiye mwenye kupanga goons. Siku nilitoka the US alilipa milioni 3 kupanga goons. Pale Witima ACK Church Othaya. The goons were 12 police officers. He has not taken any action against them. Ameulizwa, why are police officers attacking people when they are hooded? Amesema is when they are on a dangerous assignment. How can attacking a church be a dangerous assignment? You know?
Pale ametengeneza goons, wamevamia shamba pale Kiambu inaitwa Kasarini ya 248 acres. Murkomen amepanga goons, anataka kunyakua hiyo.